Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu wapenzi watazamaji wa televisheni yetu African TV, katika darasa lililopita tumeona ya kwamba Qur'ani imemuonyesha mwanadamu juu ya kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu aliutumia ule udongo wa sulala. Ilikuwa inamuonyesha ya kwamba Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia, kwamba vitu vyote hivi anavyovitengeneza mwanadamu hakuna hata kimoja kisichotokana na ardhi, ni udongo. Na ule udongo alioneshwa katika zile stage ulipopitishwa ule udongo, ulipogongwa ulitoa sauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamuonyesha mwanadamu ya kwamba udongo wa sulala unaweza ukatengeneza vyombo mbalimbali kama vile simu, radio, masatellite hayo, matelevision, makompyuta. Ni udongo ambao una uwezo wa kuichukua sauti na kuirusha na kuipeleka kwingine, watu wakasikie, watu wakaone. Una uwezo pia wa kuhifadhi sauti na watu wakaweza kuisikia. Kwa hiyo mwanadamu hapa alipofikia, Qur'ani ilimwekea njia tokea karne ya 7, misingi ya sayansi na teknolojia. Na hapa ndipo kwenye uhandisi, utaalamu uko hapa katika vyombo mbalimbali, ni zile sampuli za udongo zinazotumika katika ule udongo wa sulala, ndiyo vitu vyote vikaweza kufanya kazi. Insha Allahu Taala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo napenda nioneshe tofauti ya mwili na roho, kwamba mwili wa mwanadamu asili yake ni udongo, unatokana na udongo. Akafinangwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika jimbile hili tulilokuwa nalo, alikuwa hana tofauti yoyote na sanamu la udongo. Mwili wa mwanadamu unaonekana, mwili wa mwanadamu unashikika, mwili wa mwanadamu ni maada, ni kitu kinachochukua nafasi katika mgongo wa ardhi. Mwili wa mwanadamu unazeeka, unaathiriwa na muda. Kadiri muda unavyozidi kwenda, mwili wa mwanadamu unaharibika. Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na nguvu za uvutano za dunia, gravitational force. Ukipanda juu ya paa la nyumba yako au juu ya mti, ukiruka utarudishwa chini. Maana yake pale ni zile nguvu za uvutano za dunia, gravitational force, ndizo zinazousababisha ule mwili ukarudishwa chini. Kwa hiyo unakuja kuona ya kwamba mwili wa mwanadamu unaathiriwa na zile nguvu za uvutano za dunia. Mwili wa mwanadamu unastawi kwa kula na kunywa na kupata hewa safi ya oxygen. Ndiyo mwili wa mwanadamu unanawiri, na kurutubika na kuwa na afya iliyokuwa njema. Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na magonjwa kama vile kansa, HIV, magonjwa mengine kama vile magonjwa kama vile TB, magonjwa ya moyo na kadhalika na kadhalika. Gonjwa linapoingia katika mwili wa mwanadamu likishtadi, basi ile roho itatoka, haitokaa tena mule ndani ya mwili. Maradhi yakiingia yakishtadi, ile roho itatoka, itarudi ilikotoka, na mwili utarudishwa ulikotoka. Kila kimoja kitarudishwa kilikotoka. Mwili wa mwanadamu una nguvu za kinishati, kwamba mwanadamu anapokula kile chakula, kinakuja kile chakula kinafanyiwa digestive system, kinachakatwa, alafu kikishachakatwa inapatikana haja kubwa na ndogo zinatolewa nje. Kile kilichopatikana pale kinaingizwa katika mitochondria, alafu unapokuja kuvuta oxygen ndio kinakwenda kuchomwa. Kikichomwa pale itapatikana nishati, na pale kwa kukuonyesha wewe kweli kwamba palichomwa kitu, inapatikana carbon dioxide, inatolewa nje, inakuwa haihitajiki. Kwa hiyo unakuja kuona ya kwamba ile nishati iliyopatikana pale ndio inaingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu, inakwenda sasa katika viungo mbalimbali kuwezesha harakati za mwili kuweza kufanya kazi, mwili kuweza kurutubika, kustawi na kukua na kuwa na afya iliyokuwa njema, ukaweza kutembea, ukaweza kuona, ukaweza kukimbia, na harakati zote za mwili zikafanya kazi. Hapa waonyesha ya kwamba huu ni mfumo wa kiumeme ambao ndiyo uliotumika hapa. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ni udongo, dongo linakuwa na nguvu za kinishati, na hapa pia tumeona. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu hauna tofauti yoyote na motokaa na vyombo vingine vya moto vilivyotengenezwa ni hivyo hivyo. Ikitiwa petroli katika tenki ni lazima ipelekwe katika kabreta, alafu pale itaingizwa oxygen. Oxygen ina tabia ya kuwa ni inflammable, inalipuka, inakwenda kuchoma ile petroli. Ikichomwa patapatikana pale carbon dioxide, ndio ule moshi ambao unatolewa na ile bomba la moshi unakuwa hauhitajiki. Alafu pale inapatikana nishati, ile nishati inachukuliwa inakwenda kuingizwa katika piston za ile injini na kwenda kuzizungusha. Dereva anapoongeza moto, chombo ndio kinakwenda. Kwa hiyo hapa unakuja kuona ya kwamba mwili wa mwanadamu hauna tofauti yoyote ile na chombo cha moto. Mwili wa mwanadamu una nguvu za kinishati za kiumeme. Mpenzi mtazamaji, mwili wa mwanadamu pia, yale maradhi yakiingia katika mwili wa mwanadamu yakistadi, ikishatoka ile roho, yale maumivu na machungu na tabu ulizokuwa unazipata kwa ajili ya ule ugonjwa ulioingia ndani ya mwili, basi ikishatoka tu ile roho, baada ya kutolewa uhai, roho itatoka, itarudishwa ilikotoka. Alafu unakuja kuona ya kwamba na ule mwili utarudishwa ulikotoka. Hasa hapa unakuja kuona ya kwamba yale maumivu yatakoma, hayatoendelea tena. Sasa tunaiangalia roho. Roho inatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupulizwa katika kiwiliwili cha mwanadamu kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu pamoja na maendeleo yake makubwa ya sayansi na teknolojia, lakini hajaweza mwanadamu akaweza kujua mpaka sasa hivi kwamba roho ni nini, ikoje, yaingizwaje, yakaaje, yatolewaje, na hajaweza kuzuia isitoke, pamoja na maendeleo makubwa aliyoyafanya huyo mwanadamu ya sayansi na teknolojia. Katika karne ya 20 mwanadamu ameweza kutengeneza chombo chake cha Apollo 11, akaruka kutoka katika mgongo wa ardhi, akapasua matabaka ya mbingu, Akaenda akatua juu ya uso wa ardhi ya mwezi, akafungua chombo chake, akashuka, akatembea. Lakini pamoja na yote hayo, mwanadamu hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, yaingizwaje, yakaaje, yatolewaje. Na Qur'ani imemwambia kwamba hautojua kwa sababu ilmu yako ni ndogo. Sasa unakuja kukuta ya kwamba roho inatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuja kupulizwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Roho haionekani, roho haishikiki, roho siyo maada, roho haiathiriwi na muda, haizeeki ile. Roho haiathiriwi na nguvu za uvutano za dunia, gravitational force. Roho inastawi chakula chake kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, ndiyo chakula cha roho. Kwa hiyo ukishughulika na mwili ukala kama vile chakula chako, ukala pengine wali kwa nyama ya ng'ombe au samaki au kuku, basi umeshughulika na mwili. Uelewe sehemu ya pili ya mwili ambayo ni roho, chakula chake ni kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume. Roho inaathiriwa na magonjwa. Magonjwa ya roho ndiyo kama vile ubakhili, uzinifu, usengenyaji, kuwa na hikdi katika roho yako, kutokuwapendelea wenzio kupata mema, kuacha kusimamisha swala tano, kuacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukajisingizia mambo chungu mzima. Haya ni magonjwa ya roho. Sasa yale magonjwa huingia katika roho, na ndani ya mwili wa mwanadamu, katika ubongo wake na katika moyo wake kuna kitu kinaitwa neuron. Zile neuron ndio zinazohifadhi sasa heri zote utakazozifanya na maovu yote utakayoyafanya yanahifadhiwa katika zile neuron. Hapa pana hatari iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu mabaya yakiwa ni mengi kuliko mema, ule moyo nao unabadilika na ubongo unakuwa ni mweusi. Katika teknolojia za sasa imekuja kuonekana kwa picha za x-ray ya kwamba ule moyo unaingia madoa meusi katika zile neuron. Sasa hapa tujitahidi kufanya mema. Sasa ni lazima tuelewe ya kwamba tuzichunge nafsi zetu, tuzichunge roho zetu, tuchunge viwiliwili vyetu kwa kufanya mambo yaliyokuwa mema, ili tukakae mahali palipokuwa pema. Na yale anayolipo mwanadamu anayokuja kuhesabiwa baada ya kufufuliwa ni katika yale mema uliyoyafanya na katika yale mabaya uliyoyafanya. Kwa hiyo hapo ikiwa mabaya yamekuwa mengi, utakwenda kukaa mahali pabaya. Mema yakiwa mengi, basi tutakwenda kukaa mahali palipokuwa pema. Kwa hiyo tujitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu, tuzipinde nafsi zetu, tufanye mambo yaliyokuwa mema ili tukakae mahali palipokuwa mema. Yale mabaya na mema ndiyo utakayokuja kuhesabiwa na ndiyo utakayokuja kukusababishia wewe ukakae peponi au motoni. Na baada ya kufufuliwa kutoka katika makaburi yetu, yale mema yale ambayo tumeyafanya, yale yatapimwa kwa uangalifu uliokuwa mkubwa, hatodhulumiwa mtu. Na yale mabaya yale pia nayo pia yatapimwa bila ya kudhulumiwa mtu. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darasa letu hili la leo, insha Allah Ta'ala tutakuwa na mwendelezo wake. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah,